Hizi ni ripoti kutoka mkoani Kigoma ambapo mchungaji aitwaye Eliud Mpinda wa kanisa la Anglikana kijiji cha Rugwempya wilayani Kasulu mkoani Kigoma amechezea kipigo yeye pamoja na baadhi ya waumini wake kisha kuchomewa nyumba pamoja na pikipiki, ambapo tukio hili likitajwa kufanywa na watu ambao wanaitwa Kamchape na baadhi ya wananchi ambao wanashirikiana nao katika zoezi la kutafuta na kubaini watu wanaojihusisha na imani za kishirikina maarufu kama Kamchape kijijini hapo. Mchungaji huyo anatuhumiwa kutoa elimu kwa wananchi na waumini wake kanisani katika kila ibada, kukataa imani hizo na kupinga kushirikiana nao kwa kutoa michango ili kubaini watu ambao ni wachawi, kitendo ambacho kiliwachukiza baadhi ya wananchi na kuvamia nyumba ya mchungaji na kufanya tukio la kuchoma nyumba na vitu vingine pamoja na kumjeruhi mchungaji huyo na waumini wake.
Ni pale nilipoona watu wanaojiita Kamchape wanakuja haya maeneo ya kiwanja cha kanisa, na kulikuwa na mkusanyiko wa wazee wa kanisa waliokuwa wamekuja kulinda eneo lao. Na sasa walipofika wazee wale Kamchape, wazee wa kanisa walijaribu kwa jitihada zao kwa ajili ya kuwaondoa katika viwanja vya kanisa kama tulivyoelekezwa na dayosisi yetu kwamba ni marufuku hao watu wanaoeneza imani ya kishirikina kukanyaga katika viwanja vyetu vya kanisa Anglikana. Na sasa wazee walitimiza wajibu wao, lakini walizidiwa nguvu. Mwisho mimi nikakimbizwa katika nyumba hii na nikafungiwa katika nyumba hii. Na baada ya kuwa wale rambaramba baada ya kugundua kwamba niko katika nyumba hii, na baadhi ya wazee waliamua kuishambulia hii nyumba kwa mawe na tofali na shoka, kila mtu kwa namna alivyokuwa anakuja, ili tu kupata namna ya kuweza kunidhuru mimi. Kwa sababu walisema kwamba nia yao sio kuja mimi kunichapa kwa sababu eti nina uchawi, bali nia yao ni kuja ili wanichape kwa sababu ninakataa wanavyoendelea kuhamasisha na kuchangishana shilingi 5,000 kwa kila mji kwa sababu ya kuendesha imani yao ya kishirikina, na wakajizingizia kwamba wanatoa uchawi. Kwa sababu hiyo basi, kama mchungaji nilisimama katika imani kuhakikisha ninaikemea hiyo dhambi, jambo ambalo liliwaudhi kamati na waendesha na wale Kamchape kiasi cha kufikia hatua ya kupanga siku maalum ya kuja kuiangamiza roho yangu. Na hatimaye walifanikiwa, wakabomoa madirisha kama unavyoona, na baadaye wale wazee wa kanisa walipozidiwa, ilifika hatua wakachoma kochi hizo, sofa, kabati, wakavunja kile kilichopo ndani mpaka kule vyumbani, mmeona, wakavunja kila kitu. Ikabaki sasa ni wakati wa mimi kuitafuta roho yangu. Mwisho mimi nikaona sasa nimebaki peke yangu, ninapiga simu polisi. Polisi wanasema wanakuja, hawaji. Napiga simu wanasema wanakuja, hawaji. Mwisho napigia kiongozi wangu Baba Askofu. Baba Askofu akalishughulikia sana kwa kina, alikuwa yuko Dodoma, na kwa kila aina. Mwisho askari wakafika saa 12. Na kabla ya kufika askari hao, mimi nilizidiwa, nikaamua kumuomba Mungu sasa ili niwe mtu wa kuuawa kwa mawe kama Stefano. Mwisho nikaenda hapa kwa ili kwenye nikajibanza kwenye hili eneo ambalo hili eneo ni eneo maalum. Hili eneo ni eneo maalum ambalo lilinifanya nisimame hapa, na nikamwambia Mungu kwamba sasa kama nikufa, nilikuja nikaishi kwenye hii nyumba, na sasa kama maiti yangu inahitaji itolewe kwenye nyumba hii, basi ngoja nifie hapa. Kwa hiyo nikaamua kusimama. Basi wakapita wakatafuta kwenye vyumba, na mimi nikamwomba Mungu, nikanyosha, nikasema namna hii, lakini hawakuniona. Maana yake Roho Mtakatifu alinifunika. Mwisho askari wakawa wamefika, wakapiga mshindo. Walipopiga mshindo, wale waliokuwa wanatafuta roho yangu wakakimbia, na hatimaye askari wakaniita, mchungaji uko wapi? Wakaniokoa. Huwa natumia kwenye ibada, hasa siku za ibada za Jumapili, kwenye mafundisho ya kila Ijumaa. Kwa natumia nafasi yangu kama mchungaji kuelimisha kwamba Biblia yenyewe imesema msifungiwe nira na watu wasio amini. Kwa sababu hakuna urafiki kati ya nuru na giza. Kwa mimi naamini hakuna siku ambako shetani anaweza akamtoa shetani mwenzake. Kwa hiyo kupitia mafundisho mbalimbali ninayotoa kanisani, hasa kuna baadhi ya Wakristo miongoni labda wanapelekea wale watu wanapata taarifa za mafundisho yangu, kitu ambacho kisababisha wale wandugu kuchukia na kuanza sasa kunitafuta ili waniangamize.
Tulivyokimbilia ndani, wananchi wakachukua jukumu la kuokota mawe na kuiponda nyumba ya mchungaji. Tumerushiwa mawe kwa muda mrefu. Baada ya kuona kwamba hatutoki ndani, Wakaamua kuchoma pikipiki na baadhi ya vifaa. Tukaendelea kung'ang'ania ndani. Baada ya kuona hatutoki ndani, niliona watu kama wawili wanarusha mafuta ya petroli ndani. Lengo lao waunguze ndani ili sisi tutoke. Mle ndani tulikuwa na watoto wawili wa mchungaji. Moshi baada ya kuwa mzito, niliamua kumwambia mchungaji, mchungaji, mimi na sarenda, maana huu moshi ni mzito, sisi tunaweza tukapambana nao, lakini mtoto mdogo huyu hawezi akavumilia. Nikaamua kumchukua yule mtoto, maana alikuwa ni mdogo sana, nikatoka naye nje. Nilivyotoka naye nje, wananchi wakanivaa na kuanza kuniponda mawe, lakini wakatokea wengine wakaninyang'anya mtoto, kwamba mtoto yeye hana hatia, mwenye hatia ni huyu aliyezuia mchungaji tusimuue. Hivyo basi tumnyang'anye mtoto ili yeye abaki akiwa huru, tupate nafasi ya kumuua. Baada ya mtoto kutolewa.
Ilikuwa mbaya sana pale walipoamua kuja kuchapa kwamba mchungaji naye anahitaji achapwe. Mchungaji wetu hapa ni mmoja wa wachungaji ambao wamekuwa na msimamo wa kutokuamini katika vitendo hivyo. Sasa kitendo kile cha msimamo ule kiliwaudhi wao, na kwa ajili hiyo wakaona yeye ni sababu ya kuzuia kazi yao isifanyike vizuri. Kwa hiyo pamoja na wao na wale wanaowaunga mkono walidhamiria kuhakikisha kwamba mchungaji anaondoka katika kijiji hiki kwa vyovyote, kama ni kwa kuuawa, kwa kufukuzwa au kwa namna yoyote, maana yeye ndiyo sababu ya kazi yao kutokwenda vizuri. Sasa walipofika hapa kanisani, mchungaji aliendelea kuonyesha msimamo wake mkali, na kwa hiyo watu na hilo kundi la rambaramba walimvamia nyumba yake kwa sababu walihisi yuko ndani, na palikuwa pengine milango mingine imefunga. Walibomoa milango na madirisha na kuanza kuchoma kila kitu kilichokuwa humo ndani, kitu ambacho sisi kama Diocese of Western Tanganyika kimetuumiza, na ni kitendo ambacho lazima tuchukue hatua ya kukilani kwa nguvu zote, kwa sababu imani yetu imeamini ya kwamba shetani hawezi kumtoa shetani, lakini shetani ni mwongo na ni baba wa uongo. Kwa hiyo hatuamini kwamba watu wenye imani za kuabudu ushirikina wanaweza wakasema ukweli juu ya nani mchawi na nani ambaye siye mchawi.
Si mnatuona tunyuzi tembamba tumewekwa kwa sababu wanafunga hapa. Akishafunga hapa anavaa ile nguo jekundu lile. Umenielewa? Akivaa nguo jekundu akifika nyumbani kwako anatembea hivi, sio anafanya anaimba, akifika akichuchumaa lile nguo si linafunika huku.
Anapandisha mikono
Likifunika hapa anaanza kusema mwaga maji, kuna kitu kiko hapa. Ameshakata kale kauzi. Akitoka hivi akifanya hivi.
tayari.
Si tayari mnaanza kusema eti mzigo.
Mzigo huo
Mzigo gani? Hili nilichupa tu humu ukifungua humu mna mchanga. Umenielewa? Humu mna mchanga ndio mzigo mnaoambiwa. Jamani fungukeni, hebu amkeni kwenye hilo blanketi niliwahi kuambia. Amkeni mnaibiwa pesa. Amkeni mnanyanyaswa, amkeni mnadhulumiwa. Unaona? Watoto wenu wananyanyaswa huko. Si mmeniambia kabisa kamchape wameoa. Wameoa kwa senti ngapi?
si bure.
Unaona?
Sasa naondoa mizigo.
Anamchukua mwanamke bure eti kwa sababu ameondoa mzigo. Na nyinyi mnakubali kabisa. Nawaambieni kama mwananchi mwenzenu. Nawaambieni kama mwananchi wenyewe, ondokeni kwenye hilo blanketi. Mnatengeneza chuki baina ya familia kwa familia, ndugu kwa ndugu, jamaa kwa jamaa. Hamtakuwa wamoja hata siku moja. Nawaambieni, nilishasema sana kwenye maredio. Leo mmeniona live, nawaambieni. Tukio kama hili ni baya, ni baya na halifai. Nawaambieni kabisa. Hiki mnachokiona hiki hakuna kitu chochote. Ningekuwa kama ni kitu chochote, mimi si binadamu. Au kwa sababu mimi labda ni nani? Haya, hiki hapa. Mmeona kuna mguu unakatika?
Si chupa hiyo, si chupa hiyo.
Si chupa mnaisikia?
Chupa ya maji.
Si chupa ya maji? Haya, fungueni muangalie kama mtakuta maajabu. Maana nyinyi mnaweza kuwa mnafikiria mnasema eti ni kitu cha ajabu sana.
Wanazuga tu wanachukua hela.
Hakuna uajabu wowote.
Tumekuja nasho kule. Marubama vimo kwenye begi. Yule tulikuwa tunamwambia Rubama.
Naomba kisu.
Kwenye jengo la
Naomba kisu. Acha tufungue tu.
Yesu tubikuye biri mumwo.
Ah, huo
Kwa kule utaona. Hata kibegi
Wanatembea nayo haya.
Ndio naambia wanatembea nayo.
Kwa hivi mmevikuta wapi hapa? Hapa.
Sio hapa hapa kwenye nyumba yao waliokimbia wanaojiita kamchape.
Walipokuwa wanakaa
Sasa kama wangekuwa ni mizigo wanaosema mizigo wanaiweka kwenye mabegi yao ya nini? Yaani unaweka kitu kwenye begi, unaweka kwenye begi ya nini wakati unajua kwamba Ah, hii ni nini?
Chupa ya energy.
Kayabago.
Kayabago hii.
Haya, huko kuna nini humo ndani? Si madawa tu wamechanganya changanya, wamechukua labda miti hivyo yenye rangi Au haya, kuna kitu gani hapa?
au mawese.
Niambieni, kuna mtu anakufa hapa?
Hamna.
Au kuna mtu anajisikia homa saizi?
Hata kidogo.
Sasa Kwa nini mnawaamini?
labda huyo aliyeshika. Unatikisika?
Jamani, I'm strong.
Sasa ndio maana nawaambia msikubali kuibiwa. Kila mtu anaruhusiwa kuchukua hii picha hapa Arusha, awaambie watu jamani, tunatapeliwa. Umeona? Kila mtu awaambie tunatapeliwa. Haya, umeshika wewe, umekufa, unasikia kutetemeka? Au unasikia malaria inakupanda na nini?
Wala hamna kitu.
Mama, mbona unaogopa?
Huu ni mchanga.
Jamani, tuwe serious.
Si udongo.
Huu si udongo. Si udongo. Sasa nyinyi ndio mnakaa mnawaamini, wasema kamchape waganga hawana uganga wowote. Umeona? Ni wezi kama wezi wengine, ni majambazi kama majambazi wengine.
Mvibani wa Rubama.
Mwingine hapa.
Tumekuta kule kwenye.
Haya, kuna nini huko?
Kata tu. Haya, si umeona udongo?
Tena kauzoa hapo hapo hapa hapa kijijini.
Si udongo
hapa hapa. Hapa hapa.
Hamna kitu humo.
Mungu wangu baba cha.
Tulitaka mjue tu, yani hii ni sample tu tumetaka muone ambao tumevitoa kwa wao waliokimbia. Umeona?
Hivyo vilikuwa
ambao ndio wanakuambia eti ni mzigo. Mzigo gani? Udongo.
Udongo jamani.
Siku hizi.